Kiatu kimekatika, Mungu wangu, niko mjini hapa.
Ningekipata. Atanionaje Joni, Joni, Joni?
Yeye atanionaje? Sema yule kimechanika.
Joni, jamani, Joni.
Hiyo haipo. Kwa hiyo kina dada tuambie hivi, kwa Yesu kumenoga.
Haipo.
Aya, toka
Kumenoga.
Mambo hivi.
hadharani, tangaza, sema mimi hapa
Mambo ni hivi leo.
Hapo hapo.
naweza kuzini wanaume 20, naweza
Ah, Sifa
20 na sisi tumekutangazia.
kuiba.
najidai, Sifa najidai kila siku.
Tumeacha.
Kila siku Sifa mtandaoni, niliacha kujizini nayo tokeza.
Tokeza.
Mimi najizini kupindukia, sio kama Sifa mimi.
Sema umelala na wangapi?
Sema, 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 mme wa nani?
Mimi najizini. Njooni huku kujizini.
Mme mamashi niko naye mimi.
Nimemchukua.
Emi wangu wa kwangu mimi.
Sijui nani, mdoa fulani, mimi ndo nimevunja. Tangaza chako, nitangaze changu.
Kwa kweli. Amen, amen, amen.
Amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Ah, sana.
Mimi naitwa Sifa Bonventure Bujune.
Mimi naitwa Anastasia wa Yesu.
Amen.
Emi Nathaniel.
Lucas.
Si.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Amen, amen.
Sasa jamani, siku ya leo tunaomba msitushangae. Kwanza njaa zinauma na sasa tunaga muda wa yani
Na tutagusa kula.
kula unataka kula, kula unaanza kujikanyaga. Unakuta kula peke yako. Unakula mpaka unakomba mchuzi. Kwa sababu kuna watu wanaanza kujifanya. Sisi jamani, mimi njaa ikiuma nakula popote.
Ah, sisi tunakula popote.
Sisi sema tu ni kujitahidi kujifyatua labda.
Mungu wangu.
Leo unakuta watembea njaa imekuma, umenunua andazi unatamani ule. Ila tu muda mwingine tunajaribu kufanya kwa ajili ya watu, lakini mimi kama mimi Basi siku ya leo tumekuja kila mtu ana mada yake.
Popote kambi. Ndio.
Ndio.
Mimi nasema mada yangu, mada yake na mada yake.
Ndio.
Mimi mada yangu nasema hivi. Nazungumzia ubinti wa Kikristo, binti katika Kristo au kijana katika njia za Kristo wakati huo akiwa msafi. Msafi mwili na roho. Hiyo ndo mada yangu ya leo kwa ufupi.
Ndio.
Sema mada yako dada yenu na dada Ana.
Mimi mada yangu ni kijana au binti, kuna uwezekano wa kuishi bila mahusiano au bila njia mubadala.
Aha. Njia, yani uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi, alafu bila
Yes.
Na bila njia mbadala.
njia mbadala. Okay, asante Daemi.
Na mimi mada yangu ni kwamba binti kijana unaweza kuishi bila kutamani maumbile ya aina yoyote.
Mhm.
Iwe kwa yani bila kuchanganywa kwa six pack, bila kuchanganywa kwa shape namba 8, ndo mada yangu.
Yani bila kuchanganywa, bila kuchanganywa na mtu wa umbile. Okay, kumbe wewe na hizo six pack mrefu mwembamba kifua kipana.
Nakuletea.
Okay.
Mweusi, mweupe.
Tunamshukuru Mungu. Sasa mimi naanza kwa ufupi sana. Tunapozungumzia usafi hatuzungumzii tu usafi wa rohoni. Sababu wengi wanakimbizia kwenye usafi wa rohoni. Sema Biblia inasema sijui usafi uwe msafi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani roho iwe safi. Wanakimbizia kwa kujua kwamba roho mtu haioni. Sema mimi usione mchafu mwilini lakini roho ni msafi. Sasa mimi nataka nizungumzie usafi wa mwili na usafi wa roho. Kwa namna gani? Maandiko yanasema katika Zaburi 109 mstari wa 9 kwamba ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Pale pale panajibu kwamba ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kumbe kulifuata tu neno la Mungu tayari inaweza kusafisha njia zako.
Oh, ndio.
Yaani njia zako sio na makando kando yoyote. Kiasi kwamba mtu akikuchunguza kwa namna yoyote ile akute wewe ni msafi mwili na roho. Na kuja kwenye usafi wa mwili. Sisemi usafi wa mwili ule wa kujificha, muonekano wa kujipangilia. Mfano kama mimi hapa. Unaona kama hapa nimevaa
Gauni.
Gauni
gauni lina maua mekundu, maua dark blue. Uweze kuta nimevalia kibanio cha njano au cha pink.
Njano.
Unaona nimevaa kibanio chekundu ama hapa kama sio chekundu ni cheusi. Kwa sababu pia na mpangilio nao ni mzuri.
Ndio.
Lakini pia tunaenda mbali. Sio tu muonekano. Wengine wanajitahidi.
Sio nje tu.
ndani dasi.
Wengine wanaweza kuta wanajitahidi kama kuvaa tu nje, kuvaa gauni refu au zuri safi la kunyoshwa. Wengi wanajitahidi, lakini tukitoa gauni yanayokuwemo ndani, hatari.
Ndio. Ajabu.
Unakuta tunachozungumzia usafi ni hicho kwamba unakuta yani sio shida. Wengine unakuta amevaa gauni kama hivi, amenyosha nje yuko smart sana, lakini akitoa hilo gauni hali mbaya. Unakuta nguo ya ndani imebakiza elastic. Elastic imepanda juu. Na sio kwamba muda mwingine hela unakuwa hatupati. Unakuta hela unakuwa unapata. Mfano sisi tulikuwa tunavaa nguo za ndani zimechanika, tulikuwa hatupati hela.
Napata.
Lakini unakuta unasema kwani ya nini?
Nani ataniona?
Nani anaziona sasa?
Haoni mtu.
Unakuta nguo umeivaa imechanika, imekomaa, eleweki ni pink, ni nyekundu, ni light blue.
Kimebakia kipisi, nyuzi zile ningi.
Na ile hatua ya plastiki imezidi, unafunga kafunga.
Nyambi.
Umekafunga.
Wanaita nyambi.
Lakini mtu akikuona nje, yani fulani smart.
Smart.
Hela unakuta uko tayari kununua hela.
Nywele imebana namna hii.
Uko tayari kutumia hela kununua perfume uonekane wewe unanukia. Kumbe ile hela perfume Mfano kama mimi hapa, mimi nikioga, nikipaka mafuta yoyote tu.
Kweli. Hata 1000.
Nikioga nitapaka mafuta yoyote tu, mafuta yoyote. Napaka pengine ya kichwani. Nikimaliza hapo nimebana nywele zangu, ndio tayari nimetoka hivyo. Kwa hiyo nasema kumbe hela sio kama nakuwa upatile sasa matumizi.
Ndio. Ndio.
Kutoka hapo tunakuja kwenye usafi wa mazingira, usafi wa maliasili. Sasa kuta mtu tunamuona smart sana, lakini hali mazingira mama.
Msitu. Kulikoni?
Wanao
Haleluya, hawezi kupata.
Unakuta mwingine anafua nguo itakata, anasema nguo yangu inanuka sana, yani hata nikifulia sabuni gani. Kumbe msitu wa hifadhi unatema.
Hifadhi ya taifa imezidi.
Kumbe msitu wa hifadhi. Mimi hata ukiongea naongea kitu ambacho mimi Mungu amenisaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu mzee wetu sisi anasema yeye ni baba mkwe, ni mama mkwe, ni shangazi, ni bibi, ni mjomba.
Mjomba.
Maneno ambayo ukupata au mafunzo ambayo ukupata kwa wazazi na kwa ndugu na jamaa
Ni kweli.
Ndio.
unayapata kwake.
Yes.
Kabisa.
Basi sasa tuambie wanangu, tunaposema usafi mkumbuke na usafi wa nguo za ndani, kufua nguo za ndani kila siku.
Ndio.
Ndio.
Isikomae ukiona imechoka choka iache kama ambavyo unazo zaidi ya tatu,
Uwe nazo zaidi ya ngapi?
Ya tano.
Ndio.
usivae mbichi kama huku Mbeya ambako baridi ni kali, inachelewa kidogo kukauka.
Ndio.
Hivi. Tukitoka hapo sasa, tukiachana na nguo za ndani, tukija ndio nasema hapo sasa kwenye usafi wa mazingira. Kwa nini nasema hivi najikazia? Sababu mimi nimetoka huko, mimi dada, mimi siwafiche. Nimekaa mwaka.
Unasuka moja kichwa.
Nimekaa mwaka.
Ilikuwa sio ajabu.
Unakuta muda mwingine kweli
Mimi nasifa, mimi nilikuwa sihesabu, lakini hata miaka miwili siko. Kwa sababu sikuwa hesabu. Mimi sikuwa na hesabu.
Moja kichwa fulani vya
unasema nani sasa ananiona?
Nani?
Nani ananiona mimi?
Hayupo.
Kwa hiyo kama ni nguo ndani kuificha unaificha kwa sababu unajua ni ya ndani kweli, yani hali ulionayo kweli ni ya ndani.
Ni ya ndani.
Sio unaificha kwa sababu ya kuheshimu. Na tukisema usafi pia na mpangilio uko hapo hapo.
Ndio.
ndio.
Tunamjua kwamba Mungu akikufundisha au akikusaidia wokovu kaingia ndani kabisa, utajua na namna ya kujistiri pia.
Ndio, ni kweli.
Kweli?
Sio tu kukuta muda mwingine usafi sema si Biblia sema usafi, tumesemea kweli usafi wa mwili na roho, lakini pia namna ya kujipangilia, pia kuvaa kwa stana kwa adabu.
Ndio, ndio. Ni kweli. Ndio.
Mimi sikujui, sija kukuona. Unanijua umenivalia vyovyote ambavyo unajua wewe kinguo cha ovyo ovyo.
Ndio.
Unaniambia Mungu anaona moyo. Mimi sijawahi kukuona moyo Mungu.
Eh.
Mimi Mungu anaona moyo, mimi nauona mwili.
Moyo Mungu siujui.
Basi wacha mwili nyumbani, njoo na moyo.
Njoo na moyo.
Kweli.
Njoo na moyo. Sio na kanisa umevaa vyovyote.
Niuone huo moyo.
Yaani nenda mwili wacha nyumbani kwa sababu mwili ni mwili wa shetani wa ulimwenguni.
Ndio.
Nenda kanisani,
Na kamoyo.
Na moyo.
nenda na moyo, mwili liache nyumbani, si mwili ni ya duniani hapa. Kwa tunaposema kujipangia tuko na vitu kama hivyo. Nashangaa wenyewe kina dada.
Ndio.
Zamani mimi mfano natoa mfano kwamba tulikuwa unakuta umevaa samani kwa neno hilo, lakini unakuta umevaa sketi 2500 na wewe mpasuo umechana mpaka nyuma huko. Na wewe umo na wewe wakuone.
Ionekane.
Sasa alafu unakuta mwingine amevaa 10,000, 12,000.
Amejistiri namna.
Amejistiri, yani anaiona yeye, anaifua, anaianika, anaivaa yeye. Sasa unajiuliza huyu ambaye anataka ionekane nje ya 2000 akipata 10,000 si atatembea uchi kabisa.
Atatembea uchi, ndio, ni kweli.
Kweli.
Mimi naomba jamani niishie hapo, nisije nikamuuliza baba.
Uje kwa dadangu.
Jamani.
Njoo dada.
Njaa nazo hizi. Mimi nije kwenye mada yangu kama nilivyokwisha kuitambulisha hapo kwamba mada yangu naongelea kwamba ni jinsi gani kijana au binti aweze kuishi bila mahusiano au bila kutumia njia mbadala.
Ndio.
Na uwezekano huo upo.
Njia mbadala ni nini? Kujizini, kujichua.
Kujizini, kujipapasa papasa, unakuta labda umeangalia picha za uchi.
Za uchi, picha za zinaa
Uchi ngono.
Yes, baada ya hapo sasa umeziangalia,
zimeamsha maji, mwili umechemka, mwili umechemka, mwili umepata joto.
kile sasa unachokifanya ili kuutuliza mwili urudi kwenye balance
Yaani kile unachokifanya ule mbadala ule baada ya kumkosa kaka fulani, ngoja tusimtaje jina, kaka
au dada fulani au
Eh.
fulani au dada fulani. Sasa kile unachokifanya huko ndo
dada fulani.
Kinacho
Huko ndo kujizini.
kujizini au ndo punyeto. Endelea.
Sasa uwezekano wa kuepukana na mambo kama hayo upo.
Ndio.
Ndio.
Na njia mimi sita, ngoja nitumie muda mdogo kwa sababu tunawahi ibadani.
Amen.
Njia ambazo unaweza ukazitumia ili uepuke kuwa na mahusiano
Ndio.
Ndio.
au kuwa na hizi njia mbadala, kujizini, kujichua.
Mimi hata nitaje njia zangu hapa mbili ambazo hizo njia zimenisaidia sana, kwa sababu mimi katika wahanga, ukisikia muhanga, kuna wahanga wa madawa ya kulevya, au kama mtu unakula udongo, nadhani unajua we ni muhanga wa udongo.
Sawa.
Au bangi pia.
Basi basi mimi nilikuwa muhanga wa kujichua.
Au
Sawa.
Muhanga wa kujichua.
Ndio.
Yaani hata muda mwingine kama kuna wageni nyumbani natamani waondoke ili nijichue. Sasa kitu gani ambacho kilinisaidia kutoka kwenye huo uhanga au huo uraibu?
Unachekesha. Unalala muda mwingine usingizi hauji, unasikia jogoo kukuru.
Kumekucha asubuhi saa 12 natakiwa uende shuleni.
na unawahi shule.
Umekesha na lazima uwahi. Unakuta umeangalia movie wa China, wanazini, wanafanya nini, ukimaliza hapo unarudi nyumbani kichwa zimejaa kichwani, yule Shongai.
Zimekuvuruga.
Yule Shongai chika alivyofanya pale. Umekesha, umekesha. Asubuhi unasikia tujego kukuli kwa asubuhi, tayari kumekucha, shuleni unaenda kusinzia, na ndio maana nilifeli.
Shuleni.
Haya. Haya, kwa hiyo mimi nilikuwa ni mraibu wa kujichua na kuwaza sana vijana, yani kuolewa. Mungu wangu, sijui lini nitaolewa mimi. Hapo ni binti mdogo sana.
Ndio.
Lakini kilichonisaidia kutoka hapo ni kitu gani? Ndio hicho ambacho nataka nikushauri na wewe ili uweze kutoka kwenye hizo hali ulizonazo.
Ni kitu gani?
Ndiko
Njia ya kwanza, maombi.
Sawa.
Maombi bwana, hii ndio njia kuu. Kwanza niseme ndio njia kuu.
Labda maombi gani? Unajua wengine ukisema maombi unajua labda pengine ni yale maombi ya kukamata shetani na kuvuta na kuseta.
ya kupiga.
Roho ya kujichua. Hapana, hapana.
Naivunja.
Jambo la kwanza mimi nilijua kwamba haya yote nayafanya ni kwa sababu ufahamu wangu umeshaharibika sana.
Ndio. Amen.
Ndio.
Yaani ufahamu wangu umechafuka sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichoanza kuombea ni Mungu, safisha sana ufahamu wangu.
Ndio. Nisafishe, nisaidie, niwezeshe.
Nisaidie sana Mungu niepukane na haya mambo. Kiuhalisia ile hali sio kwamba nilikuwa naifurahia kwamba ngoja nikajichue. Unakuta baada ya kumaliza Mungu wangu nitafanya nini?
Unajiona mchafu, mbaya, mwenye dhambi.
Unajiona yani mimi mwovu sana.
Mungu wangu nitafanya
Maana mwanadamu asili yake ni uovu.
Unapo sema Mungu leo ni ya mwisho, sirudi tena.
ni kweli. Nikirudia niteketeze Mungu, niteketeze.
Uniue.
Basi njia ya kwanza ilikuwa ndio hivyo, maombi. Ni kweli kwa siku za kwanza, kwa sababu hii imani ilinikutiaga kipindi niko Mwanza Dasifa.
Okay.
Kwa hiyo Geita. Kwa hiyo nilianzaga kuomba tu kidogo dakika 10, baadaye 30.
Lakini zilikusaidia.
Acha. Zilinisaidia sana kiasi cha kwamba yani kufikiri kwamba kuna kujichua, nilikuwa sifikiri kabisa.
Unakuta unatembea mtaani, unaenda unaangalia unachokwenda kukifanya.
Ndio.
Sio unaenda Mwanjelwa, wewe unakuta yani wewe uone ulivyovifata.
Kijana huyu
Unamwona yule amekumbua, unamuona yule amekustua.
cheki yule.
Jamani, ona yule,
Yani
Macho kila muda yako juu juu.
ona
ukifika unaanza kuzoom mmoja, nimemuona yule, nimemuona yule, nimemuona
nimemuona yule, unamvuta, unavuta zile taswira wakuja kuzini naye usiku.
Yule nilimuona Shikalibuga, kuna maeneo kule anaitwa Shikalibuga. Kweli. Mama, kweli kabisa. Lakini maombi yalinisaidia sana sana sana.
Njia nyingine.
Njia nyingine ni ibada.
Amen.
Ibada, kufanya ibada kwa nguvu. We acha ile unakaa labda na mashosti mnaongea masaa dakika 30 40, wewe ule muda uchukue, nenda kanisani kafanya ibada.
Ndio.
Lakini hata kama wakati mwingine
Maana kwenye ibada humo uvimo vyote sasa.
ndio.
Kwenye ibada kuna fafanuzi, kusikia ushuhuda za watu ambao wameweza,
Ndio ambazo zitakusaidia, ndio wameweza kabisa.
Wameweza.
ndio kama hivyo kufundishwa usafi, ndio kama hivyo kufundishwa kufanya kazi, yani kupata njia zaidi nyingi na urahisi na wepesi zaidi, kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ndio. Wa kuhama kabisa.
Mfano hapa sisi tukisha tunazungumza, yani yule si yule, yani yule, yani unajua dada, yani kuna
Yule lile buzi. Lazima.
Kuna mwanaume
kaka kule yani
Ni kweli.
fulani
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
ameumbua yule, yani hayo lazima ya kuvuruge.
Kabisa.
Kwa hiyo mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Ukisikia sana mema utakuwa mwema, ukisikia
Ndio.
utakuwa mwema,
Kabisa, utakuwa mbaya.
sana mabaya utakuwa mbaya.
utakuwa mbaya.
Ndio. Na ya kuongezea njia ya mwisho wakati namalizia, jitahidi sana kufanya kazi.
Amen.
Kazi zitakusaidia sana usiweze kijana, manake upande mwingine unakuta labda umekosa kitu fulani, umekosa mahitaji fulani, unaanza kusema ngoja nimpigie simu Joni,
Ndio.
Bora ningekuwa na Juma jioni,
Joni please napela na lamba nitumie hata 2000 Joni. Sasa ili kuepukana
Kweli magongo.
yaani sina hata vocha Joni,
na ujue kabisa ukila hela ya Joni hauta
Kwani
acha bule,
wewe dada yenu atambie, hela kijana inaliwa hivi.
hailiwi hivi
Lazima
Jasho la mtu. Hivi niambie dada yenu wewe, ulipokuwa unashinda unakatakata nyama unashindwa mpaka unavaa kama mbaba na buti kabisa, unashinda mapolini unatafuta hela.
hata mara moja. Hela ya mtu hailiwi hivi,
Vile hapo mpe mtu hela iende bure.
hela mtu hailiwi hivi.
Hapana.
Ehe.
Haiwezekani. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye kazi zako kwa bidii na kwa nguvu.
Nani? Ndio.
Sisi hapa tunafanya kazi zetu na ndio maana unaona yani tunaishi kwa ubabe mtaani. Kwa sababu simdai mtu, sianze kukopa,
Ndio.
Kazi zetu
naomba nikope.
Alafu unaridhika na kitu unachokipata. Haya magauni tumeshona dada yana miaka kuelekea miaka 3.
Sana. Mitatu. Ndio, lakini ukiangalia
Nilinunua kitenge, kitenge sio cha bei kubwa sana, cha kawaida.
elfu kumi na ngapi?
12,000.
Tulinunua cha 13,000 wakati huo.
Fundi mwenyewe.
13,000.
Ehe, wewe ukashona full, mimi nikachukua kitambaa. Hii kitambaa ya bwana nilinunua 2500 mita. Na hizi ni mita 3, 7500.
Ndio.
Na lining na ni kwa unakuta ili gauni hapa mfano kama ili hapa, ili Alinaza pengine 25,000, likienda sana 30,000 na mashono si mashono mwenyewe.
Linaweza kagharimu 20 hilo. Hapo labda ukienda kwa fundi tuseme wangu.
Tuseme 35,000 labda. Lakini nimevaa zaidi ya muda mrefu.
Ya mia.
Halafu nakuta ukivaa sema wewe dada umependeza. Kumbe anakuja kusema umependeza.
Na tumewashonea watu wengi mishono kama huu.
Na tulibuni wenyewe huu dada unakumbuka?
Sisi wenyewe. Tukuangalie pengine.
Tulibuni wenyewe.
Na mifuko yetu.
Ukitembea mtaani, aka simu aka nimenunua hela ndogo, hela ndogo sana, hela ndogo sana, 36, 36.
35,000, 37,000, 36.
Kwa ajili ya mawasiliano tu.
Ndio.
Alafu simu yangu ndo tunashutia.
Mimi ya kwangu kwa
Simu yako ya hapa ndo tutampigia kwanza huyu mtu wa Mungu anakuja. Sasa sisi cha kwanza tunaridhika na vichache tunavyovipata.
Ndio. Sana.
Yaani ukuti, yaani sio mtu akulipuka kama na kile nikipata na kile nikipata na kile na penye lazima hapo ni hatari.
Lazima. Ile Gucci iliyotoka, ile Gucci.
Ile mpaka nivae, mpaka
Adidas ile.
Sasa pale pa walai lazima nivae, shetani atapita hapa
nivae.
Ni kweli.
atakuwekea mtu ambaye anaweza kukuwekea urahisi na mwepesi wa kuipata hiyo Adidas, lakini itakuwa Adidas ya moto itafika kweli tumboni, ila itatoka na utumbo.
Wa kupata Adidas. Lakini baada ya kuipata
Karibu dada Emi.
Adidas dada ili Adidas inavaliwa kiatu na suti. Na mimi
Sawa, sasa tumboni kwako inakuja kutokea tumboni na
Atakuja.
inakuja na uchungu hapo, imetokea sehemu ambazo ni mbaya.
Kwa kweli kabisa.
Na mimi mada yangu ni kwamba
Ndio.
ndio.
mimi nilikuwa ni mhanga wa tamaa kujizidi,
Ndio.
Ndio.
halafu zaidi na zaidi nilikuwa kuna maumbile nikiyaona
Ehe.
Ndio.
akili inashituka.
Ehe.
Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna kipande kikubwa ambacho Mungu amenisaidia.
Ndio. Ndio ni kweli.
Yaani unaweza ukajikuta unatembea barabarani afu unakutana na kijana ambaye ulikuwa zamani unamzimia, ila hata usichanganyikiwe.
Umbili kukuseka.
Ila zamani ilikuwa ni vigumu sana.
Umbili huku.
Kukuseka mwili unatetemeka ukiona.
Unatetemeka. Yaani kuna maumbile fulani, kuna vijana ambao wenzangu na mie waliokuwa labda anachanganyikiwa na mdada mwenye shape nzuri, umeona kijana mwenye
Kila mtu ana shape yake.
Ndio.
Mwingine atapenda umbo namba 8, mwingine lakini kwa bahati mbaya pia shetani hakuridhishi na umbile moja.
na sifa namba 8, namba 9, namba 10, 11.
Hajawahi.
Leo na kama nadhani dada Emi wewe umepita huko.
Hajawahi. Lakini subiri bado
Ndio.
Sidhani kama ulimpata six pack ulitulia.
naelezea niwaelekeze. Sasa mimi hapa niseme tu ukweli kabisa.
Mama. Ndio.
Yaani shida ni kwamba maumbile yaliyopigiwa kelele, umeona? Kwenye hii mada sasa naweza nikasema hivi, kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha watu wengi tujue kiumbile fulani ni zuri na lingine ni baya ni mazingira.
Ndio. Okay.
Umeona?
Sawa.
Yale mazingira tunayokuwa tumekaa, marafiki zetu, labda umeenda saluni, labda umeenda kusuguliwa miguu, labda umeenda kushona huko, unakutana na watu huko wameshagegedana, wataanza kukuelezea, oh, sijui kijana mimi na mwanaume ana six pack, sijui nini nani.
Kusuka nywele. Sawa.
Sasa six pack, six pack ndio yupoje huyo?
Na ile siku pako unazidaka.
Oh, mwanaume yupo hivi na hivi. Unatoka naye na lile wazo lako kichwani kwamba bwana, kumbe mwanaume wa namna ile na ile na ile na ile yupo vi ya labda yupo bora kuliko mwingine.
Ndio.
Kwa mimi kupita pita kwangu sasa ndo nataka niwape wale watu waliokuwa na maswali na majibu, yaani ugumu wa maswali, waliodanganywa na mazingira na zile taarifa za kwenye mazingira waliokuwa wanapatikana, kwamba zile tabia kwamba za kusema mimi yule kijana sijui nataka nitembee na kijana wa namna fulani, nataka
Ndio, ndio.
Sawa.
nitembee na kijana wa namna fulani. Unaweza ukajikuta umemaliza wanaume wote na bado
Haya ni kweli.
Na mwili si
hujaona na wala hawajakufanya chochote ambacho utaona kabisa kwamba ni bora kuliko mwingine, kwa sababu dhambi ni dhambi na sifa.
Sawa.
Hata uifanye kwa kijana mrefu, hata uifanye kwa kijana mfupi.
Hapo nimeelewa. Damoda alitusimulia hivi siku moja, Damoda sema kuna rafiki yake kijana alimtafuta sana, yani yule binti alitafuta sana kijana. Anasema alimtafuta mpaka akawa anaponea nyumbani kwao kumpiga mawe. Anasema labda nitafuta nini hapa, unamrushia mawe. Ila achoki yule kijana avumilia mpaka aje akampata.
Kumtafuta huyo binti.
Si kwa sababu alikuwa amepitia kazi nyingi kumtafuta binti. Sema siku aliyompata alimtemea mate. Sasa hivi alitoa banja.
Maumbile yao ya mwanamke au ya mwanaume, kuna watu huwa yanawachanganya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa ambaye nilipitia kwenye vitu kama hivyo, ambao nilipitia kuchanganywa sana na maumbile ya wanaume, basi nataka nimuelezee mtu ambaye aliyokwama kama mimi aweze kusaidika.
Ndio. Asante. Ndio. Sawa.
Mara nyingi sana tunakuaga tunajichanganya. Tunapokuwa tunajichanganya kwenye mazingira ambayo yanaweza kuharibu utu wetu.
Okay, maana yake njia ya kwanza ni aepuke kukaa mazingira, yani usikae kila mahali.
Kwenye mazingira ambayo Pima
Pima mazungumzo yanayoendelea ulipo kwamba haya yananisaidia
au hayakusaidii.
Yananivuruga.
Je, haya ni sawa na utu wangu au ni tofauti?
Sawa.
Umeona? Kwa yale mazingira, labda umeenda kusuka, labda umeenda kusuguliwa miguu, labda umeenda, yani ile namna ya kuwa marafiki, mna grupu, mna magrupu
Kununua vipodozi.
Labda mko vikoba.
Dasifa, una magrupu, umejiunga kwenye yale magrupu ya mapenzi mapenzi, umeona, unasoma vistori vile vya mapenzi, sio
Ila kweli ukijiuliza wengi ndio maana wanasema nyie mnapata wapi muda wa kila siku kwenda kanisani?
Hasi.
Kumbe watoto tunakuwa na muda mfano kama sisi.
Kweli. Aende kwenye kikoba kwanza, aende kwa kikoba, aende kwa Masha, aingie intaneti afuatilie, akaangalia season fulani part 1 mpaka part
Akasome stori za Lizi.
Akapate umbea kwa shosi yake, ambia shosi.
Saa 6 kuna stori zinaanzaga kwenye redio ambazo na mimi nilikuwa nazifuatilia, wanakuwa naongea.
Unipigie mama, unipigie mimi kipindi cha Peter Mitimingi, uchumba na ndoa. Jinsi gani kijana, unajua kijana, unajua binti, yani silali mama, silali usingizi,
Unasikiza mpaka saa 6 kweli, lazima wajiulize.
Kabisa, haiwezi.
silali. Ile ukisikia ndio sikiliza. Ukitaka kuolewa si hivi, lakini kumbe kuolewa yani password ni nyepesi. Ishi vizuri
Lakini dada Sifa,
Ndio.
basi itatafutwa.
aya,
Kabisa.
Inatosha bila kuombewa, bila kuombewa.
aya, tunaendelea sasa.
Nakosa lugha ya kutumia, ndio mama.
Mazingira na yani vile vitu vyote vilivyopo kwenye mazingira yako vinaweza vikawa kuwa sababu.
Amen.
Simu yako, umeona, kusoma vitabu, aina ya vitabu unavyopendelea kusoma vitakujazia taarifa kichwani
Sawa. Ndio.
Ndio.
ambazo vigazeti vile vya mapenzi, kuna vigazeti vya stori za mapenzi, kuna magazeti sijui, kuna majarida.
Mama, mimi niliwahi kununua hadi kitabu, acha mama. Nilinunua kitabu cha kuniliwaza.
Dada Sifa, yapo majarida ambayo jamani yanasababisha mwili wa mtu unakuwa
Fema, Femina. Najua. Stimulated.
sana.
Unakuta unaposoma yale
Kwa hiyo tunakuja, kwa hiyo hivyo vitu vya kujitenga navyo sana, kama ikiwezekana viogope, kama yani viogope kama yani
Ndio.
kama bangi na serikali.
kama bangi na serikali, umeona
Au jehanamu, wengine wanaogopaka sana
Na sasa hivi simu ambazo zinakuwa
watu
jehanamu.
ukiingia tu Facebook unakuta yani picha zilizokuwa wamekuwekea tu juu pale ni picha za zinaa.
lakini
Na zile zina kama huna nguvu ya Mungu zinavutia, sema mbona wanafanya manini?
Embo.
wanafanya nini?
Alafu nao hao.
Bado unakuta mpaka kuja kumaliza. Yaani huoni saa 7, saa 8, saa 9 imefika kikakati.
Kwa kweli, ni kweli.
Hey, jamani.
Aya, kwa hiyo mimi Dasifa nikwambie kitu, niwaambie watu wa Mungu na nyinyi mnaotusikiliza kwamba mazingira yako wewe mwenyewe uliojiwekea yanaweza kuwa sababu ya wewe mwenyewe kuona kwamba umbile fulani ni bora kuliko umbile fulani,
Ni kweli. Ndio.
Amen.
sura fulani ni bora kuliko sura nyingine, au namna mtu anavyoonekana, kifua fulani ni bora kuliko kifua kingine.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa mimi nikusaidie kitu hichi kimoja.
Ndio.
Unaweza ukatembea na mtu ambaye ana kifua hicho ambacho unasema, ukaja ukakutana na mtu mwingine ambaye tofauti na mwenye kifua hicho.
Ndio.
Piga mahesabu, unakuta binti kuanzia ubinti wake labda akatembea tena wanaume 20, 30 hadi 40. Umeona? Akitafuta yaliyomo yamo, lakini unakuta yote ulioambiwa
Haya.
Hayapo.
hayamo. Umeona? Au yote taarifa zote ulizopewa
Na hadi dada mmoja alishatusimulia kwamba yeye anapoanza umalaya ilifika wakati akakuta kama moyo anakosa, kuna faraja fulani anaikosa.
Ndio.
Katika kukaa na marafiki zake akawa anampa raha, yani kama wanamsimulia ni kama kwenye mapenzi, kwenye mapenzi hapo kuna kitu cha ziada. Unajua jana, yani jana, nikwambie wewe.
John yani.
ilikuwa hivi na hivi mara mbili.
Wewe anasema we yule nani amenizingua, niliachana naye nimempata mwingine. Yani yule ananipa raha kinoma. Anasema zile basi ikamfanya na yeye, mbona kama wenzangu wanaburudika, ikabidi naye atafute.
Mbona kama kuna raha?
Ndio.
Alipompata wa kwanza akasema, mbona yuko kama walivyokuwa nisimulia wenzangu, labda huyu pengine ajui
Hebu ya mwingine.
Nikipata mwingine
mapenzi. Akamtafuta mwingine, akuta naye kichomi. Akatafuta mwingine, sema jamani, moyo wangu naomba utunze moyo wangu usiuchome.
Kiwembe.
Akuta mkuki, mkuki, risasi kabisa.
Uhifadhi. Naomba unihifadhi.
kwa hiyo Dasifa, hicho binti, kijana, mama, unajua hadi wabibi siku hizi wanahangaika.
Ndio Devi. Ma.
Wanahangaika. Utakuta kibibi kizee,
Ukumbuke kwenye bajaji tumeona mbibi wamemchora msela.
Wana anavuta na sigara.
Sister du bibi, kuna muda zimeenda. Wameshika kisa cha sigara amepigia hii.
unakuta bibi mzee anahangaika na vitoto vidogo kutafuta hayo mambo, umeona.
I say, ni kweli.
Lakini sisi tukwambie kwamba sisi tumepita huko. Kwa mimi hapa nimepita, hawa watumishi
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
sio hawajapita kabisa, ila mimi hapa nimepita.
Amina.
Ndio.
Ninajua kabisa kwamba unaweza ukapewa taarifa nyingi, lakini hizo taarifa si sahihi kabisa, umeona.
Amina.
Kwa hiyo vitu vya muhimu sana vya kujitenga navyo, kukaa kwenye mazingira. Wewe hutaki kufanya dhambi, unaenda kufanya kazi ambazo zinaweza zikakusababisha ukazini.
Ndio.
Yaani unaweza kwenda kufanya kazi ambayo mtu atakushika kalio, au unaenda
Unaenda kuchezesha mpira. Unaenda mabanda ya sinema.
Mimi naona saa hizi unakuta dada.
Unaenda kufundisha wanaume gym dasi.
Unakuta mimi nimeshangaa wadada
Kufanyia massage.
Kufanyia massage.
vya kuuza vingi, unakuta na kenyewe muda mwingine dada kanazungusha box za wanaume. Sio kama nguo za ndani za wanawake akajaziona. Sio kama tumesema ni dhambi, sio dhambi, ila tumesema inaweza kukupelekea kufanya.
Sio dhambi.
Nilikuta mdada mmoja mpaka nimuulize.
Kufanya dhambi.
Wewe box.
Kuna mama mmoja, kuna mama umesikia Dasifa?
Anauza. Yule anaanza kumwambia, "Wewe hii inanitosha." Inakutosha naelewa.
Dasifa, Dasifa, Dasifa.
Ah, acha hizo si. Una.
Huko mbali kwenye boxer, kuna mama mmoja alikuwa anapita ofisini kwangu nilipokuwa nafanya kazi zamani.
Sawa.
Alikuwa anapita anauza mkongo. Sasa kwenye kwenda kuusifu ule mkongo namna unavyofanya kazi.
Mkongo ndo?
Ule wa kutembelea hivi kama au nini? Nini?
Mkongo wanaopaka kwenye maumbile sehemu.
Oh. Ametuuza.
Mama anauza mkongo. Sasa niambie, unapouza mkongo watu wakiamua kukujaribishia wewe kama unafanya kazi. Kwa hiyo mazingira ya kazi zetu, mazingira ya sisi namna tunavyoishi hadi
Hapo nimeelewa.
Ndio.
kuanzia asubuhi yani hadi jioni, yale mazingira tunayopatikana sana na zile taarifa tunazozipokea kwenye yale mazingira, je, ni taarifa sahihi ambazo zinaweza zikatusaidia sisi
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah.
kuendelea kiroho?
Mm?
Swali.
Na pia dada Sifa, kitu kimoja niwaambie, wadada waliookoka pia nao wanasumbuliwa sana na vitu kama hivi.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Asije kanisani mkaka mzuri
Mama.
Yaani tunakupata mama. Mimi na Ana tulikuwa tunasali.
mwenye namna fulani hivi hivi.
Yaani usitoe mfano kwa wengine. Tulikuwa tunasali.
Mimi hapa.
Tena waaminifu. Mimi hapa Demi mpaka sasa hivi kile nyumbani nipo kulia. Watakwambia hakuna binti hajawahi kupatikana, haji kupatikana.
Hayupo, hayupo.
Mstaarabu, msikivu, asiye na kiburi, mnyenyekevu kama Sifa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Mimi zamani Demi nilikuwa najiita S square RG, means sincerity, sensitive and respected girl.
Lakini
Yes, yes.
Na lilinifiti sana.
Namna alikuwa na kipinzani.
Lakini wakati huo hali ilikuwa mbaya, usiku ulali mama.
Mama.
haya
Yaani unakuta unakuta hata shimoni vijana nakutafuta tamani, ah kaka ningezini tu.
Lakini ndo
Hivi kuna
mara
wanaume.
raha gani kwa sema hawa ndo wanaosema.
moja tu,
Sema sio mara nyingi, nitazini mara hii.
mara moja tu.
Mara moja tu sema baadaye unakuja kusema ndo walinisifia kwamba nimeokoka.
Basi.
Saki yani.
Bwana achana na mimi bwana.
Kwa hiyo mimi nimesaidika. Kuna vitu ambavyo vimenisaidia kujitenga na mazingira, kuachana na marafiki zangu wa zamani, wale marafiki ambao walikuwa wananipa taarifa zilizokuwa ndio taarifa zile, na pia ibada, maombi ndio kitu kipekee vilivyoweza kunisaidia sana kuondokana kwenye tabia hizo za kubadilisha wanaume.
Ndio. Ndio. Yupo. Ndio.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio, nadhani ameelewa mtu wa Mungu.
Dada Emi, Mungu ambariki sana. Nadhani amefafanua vizuri.
Sana sana sana.
Mtu ambaye atakuwa hajaelewa basi ni sikio la mbuzi ambao nasikia likiwa kwenye chungu.
Sana. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Sababu amesema tu yeye vizuri sana kwamba yeye amepita pita sana, kama ni wanaume ametafuta tafuta na
Ndio, wa kutosha.
Sana.
yalikuwa maumbile mengi ambayo aliambiwa kwamba umbile fulani, umbile lile, umbile lile, lakini bado katika yale maumbile hakupata kile kitu
Mbele fulani
Hakuona chochote.
ambacho aliambiwa. Ametoa mfano akisema lakini hakuyakuta, hayakuwemo hayo aliyoambiwa kwamba yamo,
Aliambiwa yaliyomo yamo. Hakuyakuta.
hayakuwemo.
hayakuwemo. Lakini mwisho wa yote akaamua kwamba yote haya ya nini?
Namba 2.
Bora niwe na kichache kichache cha kutafuta mwenye.
Ndio.
Nadhani pia huyu nadhani ameongoza sana pia kwa zile tabia alizofanya, kama ni uwezo wa kifedha alikuwa nao, lakini baada ya kumjua Mungu na kuokoka, Mungu akasema nataka sasa nikuonyeshe vile vitu vyote alivyofuata kwa njia za udanganyifu vyote, vile zile vyote alivyochuna mabuzi vyote.
Ndio. Alikuwa nao mkubwa sana. Haramu.
Vikaisha.
Mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye nyumba 500,000,
Nimebaki na Yesu.
Kwa mwezi.
600,000 kwa mwezi, anakuja tena hakai muda mrefu, anakaa miezi 3 anaondoka ili wasimjue sana.
Amehamia kwenye nyumba 15,000. Anaondoka. Ndio.
Asema yeye kwa sababu leo amekuja na mwanaume huyu, kesho
Kesho huyu.
Kesho wasinijue mtaa huu.
amekuja na yule, sana anaambiwa maumbile. Leo amekuja na umbile mtu mrefu, kesho anakuja na mfupi, kesho kutwa anakuja na
Lakini Dasifa, hata kuvaa mimi magauni ilikuwa haiwezekani.
Haukuwahi. I say.
Jamani jamani. Hata tumshukuru tu Mungu.
Sana sana.
Tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Kwa hiyo baada ya kuona aliambiwa kwamba aliomo yamo, kumbe hayamo, akaamua ageukia upande wa pili, akawa tayari kuishi kwa kawaida.
Ndio.
Huyu hapa leo tunapomwona huu mwili wake, sema tu amevaa gauni limemfita, yeye sio mwembamba kama sisi.
Kwa kweli.
Kama ni umbile, mwili anao tu.
Mungu amempa.
Tunamtaniaga tunasema utafikiri akibeba katoto hapa, utafikiri katoto akibeba nyuma huko atakuwa hata bila mbeleko kanakaa tu anatembea.
Hata bila mbeleko. Kanakaa.
Tunamtaniaga hivyo.
I say.
Na ni mtu ambaye sasa unakuta sasa hivi anavaa nguo za kujistiri na nini na nini na nini.
Ndio.
Lakini
Kutoka chumba cha 300,000 mpaka chumba cha 15,000.
15,000, 10,000 nacho cha kuomba, mama nisaidie mama. Wewe kodi ya nyumba hujapata.
Nakuomba nivumilie mama.
Mama nivumilie, nivumilie. Lakini ukiangalia ile raha ambayo alitafuta kwa wanaume hakuipata.
Nakupa.
Lazima kutoka kula nyama kuja kula bamia za kuchemsha,
Ile
Za
lakini naweza kuwa na nawili sana kuliko wanaokula nyama
ugali dona. Lakini ukiona limwili lenyewe hivi ukiona limwili kabisa bado mambo yameseto.
Kwa kweli.
Lakini ukija kuangalia Ameridhika na kichache anachokipata,
sana.
Ndiyo, ni kweli.
Sana.
haishi tena kwa pressure. Na wale wanaume waliokuwa wanamtafuta, sio kwamba waliacha kumtafuta mara ile aliposema
Hapana. Ah,
Na pia dada Sifa, nimeacha wanaume, nafanya kazi zangu mwenyewe.
nimeokoka. Amen, ubarikiwe. Ndio maana unakuwa tayari kula ugali dona
Amina, amina,
ni kweli.
na msusa wa kuchemsha.
amina.
Ni huyo, ni kabisa sharobaro, sister du.
Kabisa kabisa. Lucas
Una dada, kwenye sister du au fiti sana.
Hapana, asikupiti sana.
sana sana alikuwa anapenda penda,
Alikuwa kama mkaka ni kuta amevaa jinsi imembana na t-shirt kubwa kubwa na raba na cape.
alikuwa sasa analichota analileta hapa.
Na yeye anajiona yani yeye ndio yeye.
Waone yaliyomo yangu.
Kwa hiyo jamani, muda hautoshi.
Aisee, tunamshukuru Mungu sana. Ni
Siku ya leo
Nashukuru Mungu.
kweli, acha tuishie hapa.
tuishie hapo, tuwahi kanisani kwa sababu sisi wenyewe tunaongea
Ndiyo,
Amina, amina.
hapa, jeuri yetu ni ibada.
ibada na kazi.
Kweli.
Jeuri yetu ni ibada. Bila ibada sisi, mimi nasemaga mimi bila ibada ni mama cha wote, mama huruma,
Kabisa. Malaya, mzinzi wa kupindukia,
Mzinzi, mama huruma, jamvi la
jamvi la wageni,
ndiyo,
wageni
maji mara moja kama maragembea. Yote majina yatanifika kwa sababu najua msaada wangu nimepata kwenye ibada tu.
maragembea, ndiyo, kabisa. Basi
Kama ni uwezo kutosheka na nguo niliyoivaa hii, nguo yako isinichanganye, ni kwenye ibada.
ndiyo kabisa,
Kama kwa sababu kule kuomba Mungu nisaidie, unakuta unatembea barabarani unamuona Mungu tu, unamwaza
tu.
ndiyo.
Mungu tu.
Ni kwa namna gani Mungu wangu.
Hivi leo nilikuwa nakuchekesha dada, nilikuwa nakuchekesha nasema mimi kiatu changu na mama tulinunua siku hii na tarehe 1. Cha kwangu kimeisha tayari kabla ya cha mama. Lakini ukuta ninatembea sema yani nimeenda leo nikasema ninunue kiatu, baadaye kuona muda umeisha, nikasema
Kwa sababu
Ndiyo, ndiyo, ningekipata hata nionaje?
nitanunua tu kesho. Yaani ile pressure kusema kwamba kiatu kimekatika, Mungu wangu niko mjini hapa.
Jioni, jioni, jioni
Yeye atanionaje sasa nini kimechanika.
Joni, jamani, Joni
Hiyo haipo. Kwa hiyo kina dada tuambie hivi, kwa Yesu kumenoga.
haipo
Aya, toka
kumenoga,
mambo hivi.
hadharani, tangaza.
mambo ni hivi leo
Sema mimi hapa naweza kuzina wanaume 20, naweza
Hapo hapo. Sifa
20 na sisi tumekutangazia,
kuimba.
najidai, sifa najidai kila siku, kila siku sifa mtandaoni.
tumeacha.
Niliacha kujizini, nayo tokeza. Mimi najizini kupindukia, sio kama sifa mimi.
Sema umelala na wangapi?
Sema, sema, sema mme wa nani?
Mimi najizini, njoni huku kujizini, nimemchukua
Mme mamashi niko naye mimi.
Ni wangu wa kwangu mimi.
Sijui nani, mdoa fulani, mimi ndo nimevunja. Tangaza chako, nitangaze changu.
kwa kweli.
Amen.